Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika mchezo ambao tulikuwa tunakuangazia hii leo. Ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam, lakini pia na Dodoma Jiji, wale wa mji mkuu wa Tanzania, Dodoma yenyewe. Simba Sports Club wanatangulia mbele kwa kuwa na magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco. Ni muda mrefu sana tukiona John Raphael Bocco akianza katika kikosi cha kwanza katika kombe hili la Azam, lakini pia na katika ligi. Tukiangalia mchezo uliopita wa kombe la Klabu Bingwa Afrika robo finali ni kati ya Kaizer Chiefs na Simba. Simba tuliona ikipata ushindi wa magoli 3, na ndani ya magoli 3 John Raphael Bocco amefunga magoli 2. Lakini katika mchezo wa hii leo wa robo finali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, John Raphael Bocco hadi sasa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza amefunga magoli 2. Sijajua John Raphael Bocco huenda ana bahati na kile kinachoitwa robo finali. Unahisi mchezo utamalizikaje katika dakika 90, na kama Simba Sports Club watafanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa hii leo au matokeo yakiisha hivi, yani haya matokeo ya magoli 2 mchezo ukimalizika hivi moja kwa moja, Simba Sports Club watakutana nusu fainali dhidi ya Azam ambayo imeichakaza vikali kwa magoli 3-1 timu ya Rhino Rangers. Simba wakishinda wanakutana na Azam ambao tayari wao washatinga nusu fainali, na huku nusu fainali ya pili ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Biashara United. Unahisi ni timu gani ambayo itaweza kufika fainali mapema? Leo ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji na wanakwenda kukutana na Azam, huku ni Biashara dhidi ya Biashara, huku ni Yanga dhidi ya Biashara United. Je, unazungumziaje dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji na Simba wakiwa wametangulia mbele kwa magoli 2-0? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.